Diamond anakuwa ni msanii wa kwanza kupewa mwaliko na tajiri namba moja duniani. Haijawahi kutokea na pengine tunaweza tukasema kwa East Africa ama pia Afrika kwa ujumla. Tunajiuliza kwa nini iwe Diamond Platnumz? Yaani licha ya kwamba kuna watu wanaweza wakaanza kushirikisha na yale masuala ambayo pengine yalishatokea kwa nyuma, kwa sababu kuna watu pia walikuwa wanajiuliza kwa nini P Diddy aliamua kumwalika Diamond nyumbani kwake. Of course ikaja ikazalisha matukio mengine na watu wakawa wamewaza tofauti, na kila moja ilikuwa ni gumzo kuhusu P Diddy pamoja na Diamond. Lakini kwa this time ni kwamba taarifa tulionayo na taarifa iliyoweza kushuka pale Usafini ni kwamba tajiri namba moja duniani Elon Musk, ambaye bila shaka nafikiri anafahamika, anajulikana kwa yale anayoyamiliki. Of course ameweza kutoa mwaliko tena, target kubwa na mtu aliyemdirect kwa Afrika ni msanii kutokea Tanzania. Yani bila shaka tunajivunia licha ya kwamba tutakuwa na maswali mengi kwa sababu why Diamond, na ni kila mmoja ni lazima atajiuliza swali kama hili, kwa nini iwe Diamond? Lakini pia tusijisaulishe kwa level aliyokuwepo Diamond kwa sasa hivi, juhudi, jitihada, upambanaji alionao, sio kwenye mziki, sio kwenye biashara, yani kiuhalisia kwa watu wengi sana ambao pia wamekuwa wakifuatilia maisha yanayoendelea kwa wasanii wa Kiafrika, bila shaka Diamond Platnumz anakuwa yupo kwenye top 5 rank kabisa ya kuangaliwa na watu mbalimbali, yanamaanisha kwa duniani pia kwa ujumla, pindi msanii anapotoka Marekani na kuja Afrika, yani manake katika ile listi ya wasanii watano, manake Diamond huwezi kumkosa na lazima utamzungumzia. Hivyo kwa mtu kama Elon Musk, tajiri namba moja duniani, kuweza kuingia Afrika na kujaribu pia kuangalia wasanii waliopo, manake ni lazima pia listi ya Diamond na yenyewe itakuwepo. Kwa hiyo ni lazima itakuwa ni rahisi na itakuwa pia ni issue ambayo imekaa in a simple way kwa Elon Musk kuweza pengine kupendezewa ama pia kutaka kufanya pia mazungumzo, na hata kama kutakuwa kuna swala lingine ambalo la kibiashara, kwa sababu katika mtu ameonekana kupata mashavu mengi sana ya kibiashara kwa Afrika, Diamond Platnumz pia na yeye yuko miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa kila mashavu makubwa, hivyo kibiashara. Ndio maana pia nikukumbushe kwamba hata Rick Ross pindi alipokuja Afrika kuna watu aliowaamini kutarget kufanya nao biashara, hivyo huenda pia ikawa inachangia zaidi na zaidi hata kwa wale watu ambao tayari wapo kwa ukubwa zaidi, kwa mtu kama Elon Musk kuamua kufanya biashara na Diamond, yote yanawezekana. Hivyo nafikiri watu wengine wasitengeneze zile negativity ambazo zinaweza zika kujisikia unyonge katika swala kama hili. Ila taarifa iliyopo na iliyofika pale Usafini, Elon Musk ametoa mwaliko kwa msanii Diamond Platnumz. Nafikiri cha muhimu cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media.